Wakimuamini.
Sema
Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako, napata wokovu, wema na neema
napata wema na neema wako
kwako Bwana nina nguvu
Bwana, nina nguvu na haki.
haki daima.
Sema nimesogea wapi Yesu? Mtini
Nimesogea mtini pako,
unisafi.
unisafi kwa damu ya kuangikwa
Sema nimesogea mtini.
mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Alika uwepo wa Bwana ututawale siku ya leo. Kila mmoja mmoja aombe, amepewa nafasi ya kuomba. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya kukupa nafasi ya kuja hapa. Mwambie asante kwa siku ya kwanza ambayo ametufungulia. Tunaendelea kuomba juu ya huduma yetu ya saumu yangu ya Oktoba 2024. Mwambie Bwana kwa shukrani, mtukuze Bwana, mwite uwepo wake ili aweze kutuongoza siku ya leo ya kwanza. Karibu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kipekee tunakushukuru, tunasema asante Bwana, maana ni wewe ambaye umekuwa mwaminifu kwetu tangu siku ya leo ambayo umetupa asubuhi kabisa tukaiona, na tazama ni majira ya mchana ukatuongoza vizuri Baba, tukafunga matumbo yetu pasipo kula chochote, tukakuelekea siku ya leo majira sasa, majira ya jioni ya leo, tumekusanyika watoto wako mbalimbali, kabila mbalimbali, taifa mbalimbali. Baba, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya saumu yetu ya Oktoba 2024. Ni saumu ambayo umeagiza mtumishi wako Zekaria kwamba kuwepo na saumu ya mwezi wa 10, saumu ambayo itakuwa ya amani katika maisha yetu, katika nyumba ya Yuda. E Bwana, watoto wako siku ya leo tumekusanyika siku ya kwanza. Tunapoanza siku yetu ya kwanza, e Bwana, tunakualika e Bwana utawale katika mioyo yetu, tawala katika maisha yetu e Bwana, tawala katika viunga vyetu vya nyumbani kwetu, tawala katika masomo ya watoto wetu, tawala katika ndoa za familia yetu, tawala ndani ya kanisa letu na viongozi wetu, tawala katika nchi yetu e Bwana. Tunapoanza siku ya kwanza hii, siku hii ikafanyike kuwa njema machoni petu na machoni pako, ili tupate kibali cha kukuabudu kwa siku zote saba. Mungu wetu, tumeazimia kwa pamoja, tumenia pamoja, tumeomba pamoja, tunakuomba e Bwana. Wewe mwenyewe umesema katika maandiko yako matakatifu, tunapokuja kwako tukinyenyekea, tukinyenyekeza kwako, tukiomba msamaha, tukiomba toba, wewe ni msamaha wa kweli, unatusamehe na utatuponya na nchi yetu, utaponya magonjwa yetu, utaponya kila chochote. Tawala katika mkutano huu, tawala katika siku ya kwanza tunapokwenda kufungua kipindi hiki, tunapokwenda kujifunza somo letu la kwanza, habari ya toba, toba ile ya kweli, iletayo majuto, iletayo msamaha. Tunahitaji Bwana kila mmoja mmoja akaguswe na toba, akaguswe na msamaha, akapate kukuomba toba. Na wewe Bwana ulisema tukiomba kwa nia moja utasikia, tukiomba neno lolote kwa neno lako utatujibu. Tunatamani sana utujibu, utujibu Bwana, na utusamee makosa yetu yote tunayokutenda Bwana. Kwa siku ya leo, siku ya kwanza Bwana, ninakualika Bwana, ninakualika katika viwanja hivi, ninakualika ndani ya kanisa lako, ninakualika ndani ya madhabahu yako, madhabahu yako ikajibu watoto wako, madhabahu yako ikawape majibu yao. Kuna wagonjwa mahali hapa Bwana, siku ya kwanza tunapoianza, gonjwa ndipo lilizidi kuwa kali Baba, katika jina la Yesu magonjwa kwa mahali hapa tukikuomba, siku ya tatu kwa mahali hapa Baba tukikuomba, siku ya nne Hivyo hivyo Baba, tutakuwa hapa tukikuomba. Siku ya tano hivyo hivyo Baba, tutakuwa hapa tukikuomba. Siku ya sita hivyo hivyo Baba, tutakuwa hapa tukikuomba. Na siku ya saba Bwana, tutakushangilia, tutakusifu, tutakushukuru kwa sababu umetuvusha siku zote saba, hatua zote saba, tutakuwa pamoja na wewe. Hakika ya Mungu, ninatamani kuona uwepo wako, natamani unijaze nguvu zako, univivie Bwana, uvuvie ufufuo wako ndani yangu, ili ninaposimama kwa siku zote saba Bwana, nipate kibali cha kuambia mataifa, cha kuambia mataifa kwamba ni wakati wa toba, ni wakati wa kurudi katika magoti, ni wakati wa kuomba msamaha, kama jinsi ambavyo Yona alivyowaambia wale Ninawi, na mfalme akapiga tarumbeta akaalika makutano, wote wakaja wakaomba, wakajivika magunia. Hakuna mbuzi aliyepewa majani, hakuna kuku aliyepewa chakula, wote waliomba, wote walifunga, wakafunga, na nchi yao ikapata neema. Na siku ya leo Baba, tunaileta Tanzania, tunaleta Tanzania, tunaleta Tanzania wote katika jina la Yesu. Tunaomba e Bwana, usikie maombi ya watoto wako. Tuko hapa Musoma katika jina la Yesu, tukikuinua e Bwana katika kanisa la Tanzania chini ya huduma ya Jehova Rafa. Tunahitaji e Bwana uwe Jehova Rafa mponyaji, ukaponya nchi yetu, ponya katika uchumi, ponya katika ndoa, ponya katika uongozi, ponya katika kila sekta ambayo Bwana ulitupa Tanzania tuitawale, tuishi kwayo. Ponya hata nchi yetu, ponya ardhi zetu, ponya mifugo yetu, ponya kazi zetu, ponya ajira za watoto. Watoto wengi wanalia, hawana ajira, watu wamechanganyikiwa, wengine wameanza kupata ugonjwa wa stroke kwa sababu ya mawazo, hawaoni mbele yao, hawaoni mafanikio. Lakini wewe Yesu, tunapopiga magoti siku ya leo, siku ya kwanza tunapokuomba, tunapokulilia, tunakuhitaji Bwana, ukasimame sawa sawa na neno lako. Tunapokuomba Bwana, tunaomba utupe majibu yetu. Bwana, tunakualika Jehova, ututawale masikioni, nafsi zetu zitawalike na wewe, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Sema amina kubwa. Haleluya. Basi tukae, asante. Na Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina mnanifahamu, sio wageni. Kwa wale wageni kabisa, naitwa, napenda nitumie sana mwinjilisti, mwalimu, wengine mmenipa cheo kinaitwa shemasi, chote nakipokea. Kwa hiyo majina yote ni ya kwangu tu, unaweza kaniita mtumishi wa Mungu, unaweza kaniita. Naitwa Stefano Fante Julius, na hudumu hapa katika kanisa la Mennonite Tanzania, jimbo la Kwangwa, tawi la Rwamlimi. Tuliposema habari za SAUMU YANGU OKTOBA, maana yake ni ile mwito wa ndani ya mtu kuja kusikiza neno la Mungu na kufunga kwa ajili ya majuto au kwa ajili ya maisha yake. Sasa nitatoa ratiba fupi kwa siku ambazo tutakuwa hapa ili kila mmoja mmoja afahamu. Siku ya kwanza ambayo tumeita day 1, tutakuwa na somo ambalo litatuongoza kuomba, somo ambalo linaitwa Toba, Urejesho na Utakatifu. So day 1 itakuwa ni toba, urejesho na utakatifu. Hiyo itakuwa day 1 siku ya Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 10 huu. Day 2 tunaita day 2 ambayo itakuwa kesho Jumanne. Tutakuwa na somo ambalo litatuongoza kwenye maombi, ni maombi juu ya uongozi wa kimungu. Uongozi wa kimungu. Watu tunahitajika ndani ya makanisa tuongoze kiungu, tusiongoze kama matakwa ya mwanadamu. Kwa hiyo tutatembea na hilo somo na litatupeleka kuomba habari za uongozi wa kiungu. Day 3 ambayo ni siku ya tatu ambayo itakuwa Jumatano, si ndio? Ndio, Jumatano tutakuwa na maombi yatakayotupeleka kuomba somo ambalo linahusu maombi ya kibali. Maombi ya nini? Ya kibali. Sasa unapoomba maombi ya kiungu, alafu sasa unakuja kwenye kibali, maana yake sasa ulishaomba uungu ndani yako, sasa unahitajika upate kibali kwenda kufanya kazi zako. Haleluya. Tutaongozwa na maombi ya kibali. Day 4 ambayo itakuwa juma ngapi Alhamisi? Tutakuwa na maombi kwa ajili ya upendo wa Mungu kwa watu wote, kuanzia taifa mpaka vitongoji, mitaa. Tutaombea upendo wapendwa. Watu wamekuwa wanyama. Mnapoangalia kwenye TV huko, kwenye mahabari, kwenye mavyombo mengi mengi huko ya duniani, matukio ni mengi. Watu wamekuwa wauaji, watu wamekosa upendo.
Lazima tutaomba hilo kwa ajili ya upendo wa Mungu kwa watu wote, taifa na kanisa na jamii yote. Day 5 ambayo itakuwa ni Jumaa ngapi? Ijumaa. Ni maombi ya ushirika na Roho Mtakatifu. Baada ya kuwa tumepata kibali, baada ya kuwa tumeomba, tumepata upendo wa Mungu, tumepata habari za uongozi wa kimungu, tulishaomba na tukapewa urejesho, tukarudi kwa Bwana. Sasa tuna kibali cha kufanya kitu gani? Kualika ushirika wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tutaomba habari za ushirika. Wewe uwe na ushirika na Roho Mtakatifu ili uweze kuomba lolote unalotaka na Mungu afanyeje? Afanye. Siku ya sita ambayo itakuwa Jumamosi, tutakuwa hapa tokea saa 3 asubuhi mpaka saa 11. Somo litakalotuongoza ni habari za maombi kwa ajili ya taifa na kanisa. Tutacheza na taifa la Tanzania pamoja na kanisa lake. Makanisa yote yaliyoko ndani ya taifa la Tanzania tutayagusa. Kuna matukio yanayotendeka ndani ya makanisa, ndani ya makanisa haya haya ambayo sisi tunasali mle, ambayo si wengine wanasali mle. Kuna matukio yako mle ambayo yanahitaji tuyaombee ili yatoke, Bwana atawale katika maisha yetu wa Tanzania wote. Bwana apewe sifa sana. Na siku ya saba ambayo ni day 7 au day 7, tutakuwa na maombi ya shukrani. Baada ya ibada, wewe njoo ibadani, tunasali baada ya ibada. Tukimaliza ibada, kwa sababu tumefunga, hatuna hali ya kukimbia popote pale, tunabaki humo, tunajifunza neno kwa ufupi la shukrani, tunaenda kuomba, tunamshukuru Bwana. Sasa tunatoka milimani, tunateremka sasa kwenye mabonde kuchuma matunda ambayo tayari yamefanyaje? Yameshaandaliwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na somo litakalotuongoza zaidi ni waraka wa Yohana Mtakatifu, waraka wa Yohana Mtakatifu, waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu sura ya 5, nitasoma mstari wa 14. Na neno la Mungu linasema hivi: na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Haleluya, haleluya. Ukirudi 14 nasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa, narudia tena, tukiomba kitu sawa nini? Sawa sawa na mapenzi yake, Bwana atafanyaje? Atatusikia. Haleluya. Tukiomba jambo lolote, Bwana atatusikia. Na somo ambalo ni kichwa cha somo cha somo yetu hii Oktoba ni habari za Zekaria 8:18 na 19. Nitasoma hapo ili niweke sawa, ili tunapokwenda kufanya katika mfungo wetu tujue tunaongozwa na neno la Mungu na si neno la mwanadamu. Inasema hivi Zekaria ile 8:16. Haya ndiyo mtakayotenda, haya ndiyo mtakayotenda. No, 19, nianze 19 tu, niendelee 18, achana na 16, 18. Tena neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, saumu ya mwezi wa 4 na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7 na saumu ya mwezi wa 10 zitakuwa furaha. Haleluya. Mwezi wa 10 imetajwa. Hii ni saumu yetu ya mwezi wa ngapi? Wa 10. Zitakuwa sikukuu za kuchangamkia. Ase, changamkia hii fursa. Haleluya. Changamkia hii saumu, saumu yako ichangamkie sana. Haleluya. Anasema kwa nyumba ya Yuda, kwa nyumba ya Yuda, nyumba ya Yuda, wewe ndani ya nyumba ya Yuda umo humo. Haleluya. Na basi zipendeni kweli na amani. Tuzipende kweli na nini? Na amani. Haya makutano au hii mifungo sio ya leo. Ukisoma habari za mifungo hii imetoka tangu Mungu alipoumba mwanadamu. Habari za kufunga zimesemwa sana katika Biblia. Agano la Kale na Agano Jipya yote yamesemwa humo. Kwa hiyo ni sisi tunafanya tu ni marudio, lakini watu wapo waliofanya, wakina Daniel walifunga na kuomba, majibu yalitokea. Tunaona wakina Yona wanatangaza, wakina Yoeli wanatangaza habari za kufunga. Iteni kusanyiko la wazee, iteni mabinti, iteni watoto, bibi harusi aje. Yaani siku ya harusi yako unaambiwa ufunge, uje ndani ya kanisa umlilie Bwana. Na baada ya kuomba watu walipata mafanikio, walirejeshewa vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyoibiwa vilirejeshwa. Ukisoma Yoeli 2 ile sura ya 2 mstari wa 24 pale, unaona kabisa watu wanarejeshewa vitu vyao vilivyoibiwa. Achana na huyo Yona akatangaza habari za kufunga. Mungu akamtuma katika nchi nyingine ya Ninawi.
Akaenda akatangaza, akapiga kelele kule, Mungu anakuja kuangamiza, Mungu anakuja kuwachoma, Mungu anakuja kuwateketeza. Sauti ilipomfikia mfalme, mfalme aliinuka mwenyewe akatangaza naye mbio, mimi nimesikia na nimekwambia. Maana yake tunahitaji tuje tumlilie Bwana naye atufanikishe maisha yetu. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Basi huo ni utangulizi ambao na ratiba ambayo itatuongoza katika habari hizo. Lakini pale tunapokuwa tunaomba haya maombi, jaribu sana kupitia vipengele ambavyo nimekuandalia. Kuna vipengele vikuu vitatu ambavyo ukivisimamia kwa mfungo huu vitakusaidia katika maisha yako. Kipengele cha kwanza ni utakaso. Jitahidi sana kuishi maisha ya utakaso. Jambo la pili, jitahidi sana kuishi maisha ya mfungo, kufunga. Isiwe mara ya kwanza na mwisho leo mpaka Fanta atangaze. No, endelea kufunga na kumwomba Bwana atajibu. Mwisho kabisa ni sadaka yako ya upatanisho. Jitahidi sana kuweka, unapofanya matukio kama haya, matendo kama haya, jifungamanishe na sadaka ya urejesho, jifungamanishe na sadaka ya upatanisho. Sadaka ni kitu ambacho kinapatanisha watu sana, kinawapatanisha. Yakobo alipata upatanisho wa kuwa mtu mkubwa. Leo tunamsoma anakuwa mtu mzuri, mwenye utajiri, mwenye imani kwa sababu ya upatanisho wa sadaka. Na baba alimwambia niletee kitu fulani ni kubariki. Kwa hiyo hiyo baraka ambayo Yakobo alichukua ni kwa sababu ya kusikia sauti. Mama yake alimwambia na akasikia sauti na akaleta ile sadaka. Baba alipokula akafurahi. Yeye aliyetumwa mara ya kwanza aliyesikia hakuweza kusikia hiyo. Na hata watu mko humu, kwani nani hakusikia tangazo hili? Watu wengi walisikia tangazo hili, watu walisikia hii kauli, watu walisomewa, watu waliambiwa, lakini si wote watakaosikiliza na kuelewa. Nitawafundisha habari za kwenye Yeremia. Yeremia 8 pale nadhani anasema alisikia, alisikiliza na kusikia. Kwa hiyo kuna mtu anasikiliza, kuna mwingine anasikia. Haleluya. Kusikia kwako, kusikiliza tu ni masikioni. Wametangaza sawa, lakini kinachosikia ni moyo. Haleluya. Ndani yako unaposikia, kama mfalme aliposikia sauti kwamba nchi yangu inaondoka, no, nitamlilia Bwana. Kweli wakafunga, wakaomba na Mungu akawaponya nchi yao. Kwa hiyo faida ya kufunga, tunaponywa na nchi. Nchi yetu ya Tanzania itaponywa. Watu wametabiri sana, uchaguzi ni mbaya, utakuwa na vita, madamu itamwagika, watu watauana, sadaka itatolewa. Sisi tunafunga, tunakataa, tunasema hapana. Haleluya. Tunakataa, tunasema wametabiri uongo. Sisi tunamwambia Baba, wewe si wa machafuko. Tunamwambia Bwana, simama na nchi yetu, simama na kanisa letu, simama na nchi yetu tuokolewe. Haleluya. Kwa hiyo uchaguzi najua kabisa wa serikali ya mtaa utaenda salama, serikali nani, serikali kuu utaenda salama mwaka kesho. Naamini ni kwa maombi ya kwako uliyejitoa siku ya leo. Siku 7 umefunga, lichukue taifa lako, chukua familia yako, chukua watoto wako, chukua ndoa yako, chukua mume wako, watoto wako, kila kitu chochote unachokiona, kazi yako, nini, kanisa lako, hata watumishi sisi mtuchukue, nifungie hata siku ya masaa mawili, tamka neno juu ya mtumishi wako, utaona Mungu anavyobariki kazi yake na Mungu anavyokubariki na wewe pia katika yote tunayafanyaje? Tunayafanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, sasa tunaanza. Haleluya. Na ajiandae kuomba leo. Ajiandae kufanyaje? Au takatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tujifunze habari hizo fupi, alafu tuende kuomba. Kwa sababu tunaweza tukaomba, wanasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele kwa Mungu. Sitaki mambo yangu niliyoyaomba yawe kelele kwa Mungu. Kama wewe umekuja ili iwe kelele kwako, uchukua. Lakini natamani kila mmoja tunapokwenda kuomba siku zote 7 tusiwe kelele kwa nani? Kanisa lake. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kabla sijaanza kabisa, nianze kutoa tu habari za toba ni nini. Tutaongelea habari za toba ili tunapokwenda kutubu leo, tunapoenda kuomba toba na urejesho pamoja na utakatifu, tunamaanisha nini? Bwana apewe sifa sana. Toba ni neno la asili la lugha ya Kiebrania lenye maana ya geuka. Mwambie jirani yako, toba maana yake geuka. Sasa alikuwa anaenda wapi? Kule alipokuwa anaenda ni pabaya. Kule alipokuwa anaenda Mungu hapataki. Ndio maana tunahubiri habari za toba, watu wageuke. Haleluya. Watu wafanyaje? Wageuke. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37. Neno letu kuu litakuwa hapo kwa siku ya toba ya leo. Matendo ya Mitume sura ya 2 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao. Tunajifunza vitu vikubwa hapo. Waliposikia. Kwa hiyo kuna kusikia kile ambacho umeambiwa. Hicho utakachosikia leo kikufanye upondeke moyoni mwako. Haleluya. Pasipo kusikia huwezi kupondeka. Moyo wako huwezi kugeuka. Toba yako huwezi kuwa kweli kama hautayasikia haya. Wakamwambia Petro, ndio na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Aha. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu kwamba toba ni kugeuka, neno la Mungu linapokuja likakwambia kwamba unahitaji utubu, unahitaji ugeuke, maana yake matendo yako hayafanani, matendo yako hayampi Mungu tukufu, hayampendezi Mungu, hayampi Mungu tukufu kwake. Maana yake sasa anahitaji ukageuke, ubadilike. Mama, ubadilike kuanzia wapi? Rohoni. Hawa watu waliposikia wakachoma mioyoni mwao. Kwa jambo la kwanza ni kusikia habari za Mungu. Haleluya. Watu wengi wanapoambiwa wanapuuzia, lakini yule ambaye anatamani kugeuka huwa lazima asikie sauti ya Bwana ndani ya moyo wake. Soma Kumbukumbu la Torati nadhani 28:1. Neno la Mungu linasema pale kwamba ukiyasikia maneno ya Mungu au ukisikia sauti ya Bwana. Kwa unaposikia sauti ya Bwana inasema na wewe, maana yake inakuhitaji ufanyeje? Ugeuke, ugeuke. Matendo 26:20, Matendo 26:20, Matendo 26:20 inasemaje? Matendo 26:20 nitasoma, inasema 20 inasema hivi: bali kwanza walihubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopata na kutubu kwao. Wapate kutenda matendo yanayoendana na nini? Na kutubu kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wameomba, wamefunga, wamelia, hawajapata majibu. Ni mwaka wa 8, huu ni mwaka wa 12, huu ni mwaka, yani miaka imeenda, hawajapata majibu. Walikuwa wanakosea kipengele kimoja, kwamba kumbe tunapotubu, tunapoomba toba, maana yake sasa tuenende. Narudia tena, tuenende kama tulivyogeuka. Ulikuwa kusini, rudi kaskazini, unageuka. Maana yake hautatamani kuiona tena kaskazini ulikoambiwa kutoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitasema kwamba kutoba ni tendo la imani la kurejesha roho iliyopondeka katika dhambi imwelekee Mungu kwa njia ya kuungama dhambi kwa msaada wa Roho nani? Mtakatifu. Ndio maana hapa anasema watubu waweze kupokea Roho nini? Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha kwenda kutubu. Tunapotubu siku ya kwanza ni toba. Lazima tuende kwa siku hizi zote tuwe wasafi. Wapendwa, siwezi nikaanza kuwafundisha vitu wakati tu wachafu. Mimi mwenyewe ni mwanadamu, ninakosa. Ndio maana tunahitaji toba. Kwa nini tunahitaji toba? Sababu ya kwanza ya toba, kwa sababu sisi ni watenda dhambi. Waraka wa Yohana anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya, wala kweli haimo. Na mimi ni mwanadamu, nagafilika, nakasirika. Shuleni hapo nimejikuta wikini yangu ya zamu. Mtoto atakufanyia ukorofi, utakasirika, utachapa fimbo. Ila leo sijawachapa fimbo. Yaani nilikuwa nawaita tu nawaambia nyie kaeni hapa, alafu naambia ondokeni na waacha hivyo hivyo. Haleluya. Natamani nisiende kule kutenda maovu mabaya. Haleluya. Sitaki nijaze hasira moyo wangu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Na tukiendelea hapo nasema hii toba maana yake pia ili ufikie kwenye toba inakubidi ufanye tendo la moja linaloitwa ungamo au kuungama. Nisikilize vizuri. Neno toba na kuungama ni vitu viwili tofauti. Kinachotangulia ni kuungama. Ungamo maana yake ni kukiri. Unakiri yale makosa unayoyafahamu, unayoyajua kabisa. Nimeiba, ndiyo nimeiba, ni kweli. Nimezini, Ndiyo kweli nimezini. Nimesema uongo, ni kweli nimesema uongo. Nimeiba, nimefanya hivi. Kule ndio kuungama. Sasa unapokomea kwenye kitendo cha kuungama, haufiki kwenye toba ya kweli kupewa rehema. Ndipo unapojikuta unarudia. Haleluya. Ulisema nimeiba, lakini bado wazee wa kanisa wakakuita, wakakuonya, wakasema usirudie, ukakiri ndio sitarudia, ukakiri hapo umeungama, ndio sitarudia. Lakini je, tutaelewaje kwamba kweli umefikia toba? Maana yake tutaona matendo yako yale yaliyokufanya sasa uishi ndani ya nini? Ya toba. Haleluya. Kwa hiyo unapoungama, kumbuka ni kukiri makosa yako. Leo nitatoa mwisho kabisa pale baada ya kuomba nitakuambia jambo fulani, au niliseme tu sasa hivi ndio wakati wake. Utaenda nyumbani kwako, utafanya jambo hili. Ni la kimungu, sio la kwangu. Ni Mungu tu ananifunulia. Ananiambia hivi, utaenda uchukue karatasi yako, utaandika mambo yote ambayo unayakumbuka ulishayafanya. Najua haujawahi kupata muda wa kumwambia Bwana yale yote. Hujawahi, usidanganye. Hujawahi. Kwa hiyo ni nafasi ya wewe leo, kwa sababu tunaelekea katika habari za kuomba rehema na msamaha. Ufike nyumbani, uandike mambo yote uliyokwisha yafanya. Iandike bila woga. Jifungie sehemu ambayo unaweza ukatiririsha mambo yote ukayawaza. Kipengele hicho ni kigumu sana. Mtumishi wako ninachokueleza nilifanya. Nilikaa nikaanza kuandika moja mpaka jingine, mpaka la mwisho. Mpaka siku hiyo natengeneza, ninaandika, nakumbuka hii mbona masaa matatu tu nimetoka kufanya hili jambo haya ya nikaliweka. Nikachukua muda wa kutafakari maishani mwangu. Ni kipi nimepitia na nimefanya mbele za Mungu ni makosa. Ninajua kwa mwanadamu huwezi jua, ukanaweza kudanganya. Lakini Mungu ambaye anakuongoza kuiandika ndiye anajua. Wakati unaandika ndipo toba yako inakuja, ndipo ungamo lako, ndipo unapokiri. Usije kwangu ukasema Fante nimeua. Ukashangaa mimi nikaenda kusema fulani nimeua. Kumbe nimemwambia, ameniambia, ametangaza. Si unaona shida hiyo? Ndio maana kanisa la Mennonite Tanzania halina kitubio, halina ungamo kwa wachungaji wa mashemasi. No. Ni siri ya wewe na Mungu wako. Haleluya. Sisi hatufanyi hivyo. Uje uniletee shida zako. No. Simama, mimi nakwambia tu. Andika yale yote. Yaandike kwa karatasi, hata yani jaza. Niwachekeshe tu. Rafiki yangu yeye aliandika karatasi zaidi ya 6. Nilimcheka, lakini nilicheka kwa kutokujua. Yeye alimaliza yote, mimi mengine inawezekana nilificha. Nikisi Mungu hajayaona, wakati kumbe anajua fikra zangu zote. Tangu nilipojitambua alijua, anafahamu. Mwingine anakuletea gazeti. Sasa ili tusijue kwamba una gazeti, utalikunja kunja kawe kakipisi tu. Hata kama makaratasi 8 wewe ya kunje kunje utayaleta. Tutatoa kisehemu kisonzo kitawekwa mle, utaweka mle, tutaomba wote. Tutaomba wote pale. Alafu tunachoma moto. Manake tunatoa fikra zote kwenye mambo yale mabaya. Na kwambia hautakumbuka tena. Haleluya. Nakupa ushuhuda wa maisha yangu mwenyewe. Siwezi kumsemea mtu mwingine. Kuna dhambi ilikuwa imeniganda. Hey, unafanya hili ina wewe. Unaenda madhabahuni, unaimba, unasifu, alafu nasema na wewe, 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 wewe. Nifanyeje? Nilipopata msaada wa Roho Mtakatifu, nikaweza kuandika hayo. Ndugu, siku hiyo hiyo. Yaani jamaa alipokuwa ananiona ananikimbia mwenyewe, nasema ndio. Haleluya. Natamani na wewe ukue katika roho, utubu, uende mbele za Mungu ili Bwana asahau. Neno la Mungu linasema kabisa, yupo yeye ambaye hatakumbuka dhambi zako tena. Yupo ambaye amesema katika Isaya, hatazikumbuka dhambi zako tena. Yupo Bwana ambaye hatasahau, lakini mume wako hatasahau ulilomtendea, mke wako hatasahau ulilomtendea, mchungaji wako hatasahau ulilomtendea.
Lakini yupo Bwana ambaye tukienda kwenye toba ya kweli katika nchi yetu ya Tanzania, ndani ya kanisa letu, ndani ya familia zetu, ndani ya ndoa zetu, na kuambia yeye atafuta yote. Haleluya. Uko tayari kufutiwa dhambi zako? Uko tayari kufutiwa dhambi zako? Tuendelee. Kwa hiyo sasa tukimwangalia Danieli ile sura ya 9, Danieli ile sura ya 9, kati ya watu ambao walichukua nafasi na wao kuomba, wakaendelea kuwaombea hata watu wengine. Leo umemwacha mume wako, umeacha mke wako, umeacha watoto, umeacha kanisa, umeacha viongozi. Rais yuko hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, askofu wako yuko hapa, mchungaji wako yuko hapa. Lakini kumbe ukichukua nafasi ya Danieli, ukiomba sawa sawa, toba ya kweli itawafikia. Tufungue hapa. Neno la Mungu huwa halijichanganyi wala lisemi uongo. Danieli ile sura ya 9, aliyefika karibu, nikamwomba,
Bwana, Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema,
nikaungama. Akasema, sikia sasa kwenye ungamo hapo, Bwana,
Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake.
ndio,
Tumefanya dhambi,
Tumefanya nini? Akawachukua wote, taifa lake lote, Waisraeli wote wakachukuliwa na mtu huyu, akaenda kuungama dhambi zao, akazipeleka kwa Mwenyezi Mungu.
tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako.
Na ametaja, haleluya.
Amina.
Ninachokuambia niko sahihi. Alitaja ameasi, amemkataa Mungu, wametenda haya, yaiana haya. Ukienda na Nehemia naye hivyo hivyo, Nehemia naye akaenda mbele za Mungu akaungama kwa kusudi la watu wengine, akaanza kuandika, Baba, taifa letu hili tumekutenda haya, akaorodhesha kuna hili 1, 2, 3, 4, akayataja yale maovu yote. Hapo ndipo kuungama. Sasa tunapokwenda tunayaweka mbele za Mungu, tunayakiri, alafu tuishi sasa vizuri kufuata yale tuliyoyasema. Maana yake sasa ndipo toba ya kweli inafanyaje? Inaingia. Hapa tunaishi kwa sababu ya neema, ndio maana hatufi. Tunaishi kwa sababu ya neema. Lakini neema ikitoka aliyoiachia Yesu Kristo, wewe ndio utajua kwamba nahitaji kufa kwa hii dhambi niliyoifanya. Nakwambia kweli, watu wanathubutu hata kusema ndani ya madhabahu, hawaogopi ndani ya kanisa, ndani ya madhabahu, ndani ya mahakama kusema uongo na wakashinda. Hawajawahi kuona? Hujawahi kuona? Lakini analindwa kwa sababu ya neema. Neema ikitoka, ule msamaha wa bure ukitoka. Nikwambie mtumishi mmoja Isaya, ukisoma sura ya kwanza, nimesoma sura ya kwanza mpaka ya 6, niligundua kumbe yule mtumishi alifanya kazi wakati hajajua yeye ni mdhambi. Alifanya kazi vizuri, hakugundua kwamba anafanya, kumbe yeye mtenda mwovu. Alikuwa ni kwa sababu ya neema iliyokuwa imemfunika. Sura ya 6 ndipo anagundua, nimekosea. Anasema ndio maana wakamwekea kaa wapi? Kinywani. Kumbe kinywa chake kilikuwa kinatamka mambo mabaya, machafu. Akasema kaa likaingia wapi? Kooni mwake, kwenye ulimi wake. Kwa hiyo mageuzi yakaanza kutokea. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukatenda kazi pasipo toba ya kweli, ukajikuta unaishi katika dhambi tu kubwa, na kwa sababu ya neema ukaishi. Haleluya. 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 Niwapeleke, tunataka kwenda kuomba saa 11 sasa. Tunaenda kuomba ndani ya sufuria ya maji. Toba ni mfano wa msafiri anayesafiri safari ya kwenda Bukoba, ya kupanda gari kwenda Tarime. Anafika Bukoba, anahitajika kutubu huyo mtu. Chura naye kwenye maji, chukua chura, kafanya zoezi tu zuri. Chukua chura, mdumbukize kwenye maji ya baridi, chup, atatulia kimya mle. Mchukue chura kwenye maji ya moto, unapomdumbukiza tu pap, atachomoka. Lakini sasa aliko mjinga chura, mwekee maji yake ya baridi, alafu mdumbukize, atajitawanya mle, atatulia kimya kama ni kwao.
Na dhambi zipo zinawatafuna watu kama vyura. Wanaweka maji ya baridi, wanadumbukia mle, wanatulia. Wanatulia mle, wanahisi salama. Sasa chukua hiyo sufuria hivyo hivyo alivyo, mpeleke kwenye mafiga, chochea moto, chochea moto, chochea moto. Wakati maji yanazidi kuchemka, na yeye ana balance mwili wake, ana ubalance kuendana na joto, kuendana na joto. Anakuja kushituka, maji yashachemka, ameshindwa hata kuruka, anakufa pale. Haleluya. Kwa usije ukafa. Hatua ya kwanza tu unapodumbukizwa, kimbia, toka. Haleluya. Mtumishi wa Bwana aliyeokoka na kubatizwa anapodumbukizwa kwenye sufuria lazima atoke, akimbie, asigande kwenye dhambi hiyo. Unapojua kosa lako, toka, luka, ondoka, geuka, mfuate nani? Yesu. Haleluya. Na msafiri hivyo hivyo, wewe unaenda Tarime, umepanda gari kutokea hapa Musoma hapa, unashangaa ngoma inaenda Bunda. Aya, Bunda na Tarime wapi na wapi? Huyu mtu lazima ifike wakati ajiulize, hapana, ninakokwenda siko. Sina sababu ya kwenda Bunda, nina sababu ya kwenda Tarime. Tarime ndio mjomba wangu amekufa, ninaenda msibani Tarime, si Bunda. Haleluya. Lazima mtu huyu ashuke, achukue hatua ya kushuka kwa gharama yoyote. Toba ni gharama, inahitajika gharama ya moyo wako na nafsi yako na akili zako, vyote viungane kwa pamoja utoke. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Waliingia kwenye toba ya kweli, ili tunapoenda kuomba leo tunaenda kuomba toba tu, uone watu gani walifanya toba vizuri. Tunaomba tufungue hapo habari za Wafalme, ile sura ya 16. Wafalme wa kwanza ni habari ya Ahabu. Habari za Ahabu. Huyu bwana alikuwa ni mfalme wa Israeli. Katika kuishi kwake, katika kutawala kwake, alijikuta amekwenda kuoa sehemu nyingine. Kaja ndani ya hekalu la Bwana, zikaingia kwenye nchi ya Waisraeli, wakaanza kutenda mabaya. Lakini Mungu alivyo ajabu, hakuachi. Akatumwa nabii kwenda kumwelezea maovu na mabaya yanayotendeka. Haleluya. Sikia huyu bwana akasikia, akajaribu kidogo kugeuka, akajaribu, ukiendelea kusoma, akajaribu kugeuka, lakini mwishoni akaona kwamba yule nabii ni haeleweki, lakini vita vinazidi kupigwa, anazidi kupigwa tu, anazidi kupigwa. Ndio akaazimia kichwani mwake kwamba atafute mfalme mwingine waungane waweze kuwashinda hao maadui zao. Lakini yule Yehoshafati alipoitwa waende kusaidiane na Ahabu, Yehoshafati akamwambiaje mtumishi wa Mungu kwamba bana, mbona una nabii? Twende kwa manabii watuambie ni njia gani tuitumie tufanyeje tuwashinde. Sikia toba ya huyu jamaa ilikuwa ya unafiki. Akasema ni kweli ninamfahamu. Yaani anakiri kwamba ni kweli anatenda dhambi na mfalme na nabii ameshamwambia, lakini anaogopa, hamtaki, anamchukia. Ala, tunapokuambia maovu unatuchukia. Mama mmoja akaimba, Ahabu umekuwaje? Sijui Ahabu umekuwaje? Kuna mama mmoja aliimba, Ahabu sijui umekufaje? Ni kwa sababu ya kiburi tu cha kutokutubu. Ndio maana kilimfikia mkuta haya akafa. Akafa kabisa kwa sababu yani unaniambia hapo umetubu, lakini tunatamani tuone matendo yako. Wewe unanitukana. Fante amenitukana. Fante amenitukana, ameniambia kwangu. Kivipi ameniambia kwangu? Unataka nimwambie nani sasa? Na niasemee wapi? Tumejificha uvunguni. Nikiasemea uvunguni utanishinda utanishinda? Hivi niseme na wewe mama uvunguni huko. Nikufuate kwako uvunguni huko, tuseme wewe una matendo haya na haya. Utanielewa? Alafu natoka mle ndani, mume wako akinikuta. Nilikuja kumwambia mke wako ana matendo haya na haya. Wewe unatafuta nini huko? Kwa ujinga wake tu kutokutubu. Hata haya magonjwa yanayotupata tunakufa kwa sababu ya toba. Hatujaenda vizuri kwenye toba. Tunajikamilisha, tuko wakamilifu sana.
Bwana tusaidie sana. Lakini mfalme mwingine mzuri sana, Manase. Manase alikuwa ni mfalme wa Yuda. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 3:1 hadi 9. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Huyu bwana na yeye alikuja kufanya mabaya pia. Wanarithiana tu, fanya mabaya tu. Lakini alipoambiwa, alipoenda kutabiriwa mambo yake maovu yake, yule baba alichukua hatua ya kujuta, akatubu, akarudi. Na yule mfalme Manase aliwaokoa wana wa Israeli kwa sababu ya toba. Hebu nisomee Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi 9. Somea hapo. Nani afika hapo? Mambo ya Nyakati sura wa Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Neno la Bwana linasema, ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria, pale Bwana alipomtokea Daudi babaye, alipotengeneza mahali pale alipoagiza Daudi, katika kionjo cha kupuria cha Arauna Myebusi.
Linasemaje mama? Ehe. Sawa. Ya. Ndio. Ehe. Mhm. Ndio. Ehe. Ehe.
Akaanza kujenga siku ya pili ya mwezi wa pili katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake.
Mhm. Sawa sawa.
Na upana wake mikono 20, na ukumbi ulikuwa mbele yake.
Mhm. Mhm.
Urefu wake kadri ya upana wa nyumba ulikuwa mikono 20, na kwenda juu kwake 120.
Mhm.
Akaufunikiza ndani kwa dhahabu safi. Mstari wa 5, nayo nyumba kubwa akaifunika miti ya miberoshi aliyoifunikiza kwa dhahabu safi, akaifanyizia mitende na minyororo.
Sawa sawa. Mm. Ndio. Mm.
Mstari wa 6 unasema, akaipamba nyumba kwa vito
Ndio. Ndio.
iwe na uzuri, nayo dhahabu ilikuwa dhahabu ya Parvaimu. Tena akaifunikiza kwa dhahabu nyumba na boriti na vizingiti na kuta zake na milango yake, akachora makerubi kutani.
Mm. Ndio.
Mstari wa 8 unasema, akaifanya nyumba ya patakatifu pa patakatifu, urefu wake.
Ndio. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 21 mstari wa 6 na wa 7. Twende kwa Wafalme pia hapo.
Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili sura ya 21 mstari wa 6 na wa 7. Wafalme hiyo hapo, nikupe kisa kimoja hapo, 21:6.
21:6 unasema, akampatanisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana, hata kumkasirisha.
Mhm. Aha. Haya sasa. Mhm. Ndio.
Akaiweka sanamu ya kuchongwa ya Ashera aliyoifanya ndani ya nyumba, ambayo Bwana alimwambia Daudi na Sulemani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliyouchagua miongoni mwa kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele.
Mm. Haya sasa. Mm. Sawa. Eh. Aha. Eh. Miongoni. Mhm. Sawa sawa.
Wala sitawapotosha Israeli miguu watoke katika nchi niliyowapa baba zao, wakiangalia tu na kufanya sawasawa, walakini hawakusikia.
Aha. Sawa sawa. Tu kufanya nini? Sawa sawa. Naye
Naye Manase akawakosesha wafanye mabaya.
haleluya. Manase hapo tunaanza kuangalia Manase naye anatenda dhambi. Anaanza kuharibu, analeta masanamu, analeta madude dude, makorokocho tunayafahamu, yakaingia ndani ya nini? Yakaingia ndani ya nini? Ya kanisa. Ukienda sasa Mambo ya Nyakati sasa wa Pili pia Mambo ya Nyakati, kwa sababu ukitoka kwenye Wafalme unaingia Mambo ya Nyakati wa Pili, ukisoma sura ya 33 mstari wa 10 hadi 15, utaenda kusoma nyumbani vizuri. Mambo ya Nyakati wa Pili 33 mstari wa 10 hadi 15 utasoma hapo. Sasa ndipo pale sasa huyu Manase anampata mjukuu wake Yosia, naye anakuwa mfalme. Huyu kijana akaja kufanya vizuri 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 zaidi.
Bwana apewe sifa sana. Baada ya babu yake Manase kutubu na kuomba msamaha mbele za nani? Mbele za Mwenyezi Mungu. Ukisoma pale pia Wafalme wa Pili 22, pale kwa 21, ukienda pale Wafalme wa Pili 22 utaona toba ya huyu bwana Manase mfalme kabisa alitubu. Kwa watu wanapoambiwa neno hili, wengi wanakuwa na shingo ngumu kutokurudi kwa Mungu, lakini Mungu anatamani sana waweze kugeuka kabisa. Kuna habari za Agano Jipya. Agano Jipya, habari za mwana mpotevu. Hizo mnamfahamu, si ndio? Mwana mpotevu mnamfahamu, ile Luka sura ya 15 mstari wa 11. Pale kwa mwana mpotevu tunajifunza mambo makubwa tena pia. Tunaona huyu kijana aliyekuwa ameasi, aliyekuwa amekataa baba yake, amekataa vitu vyake, amependa anasa, akaenda kuvitumia huko, alifika wakati akajuta, akakubali, mpaka akasema sifai kuwa ndani ya ile nyumba ya baba yangu, niwe tota mjakazi. Akajikinai mwenyewe. Wapendwa, hiyo ndio toba ya kweli, ya kujikinai, ya kujiona hufai. Yaani Mungu akifunua wewe ni unakufa. Lakini kwa sababu ya neema tunajificha mle, tunahisi kwamba ni watakatifu sana. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba, hatujui askofu wako alipataje uaskofu, haujui mchungaji wako alipataje uchungaji wake, haujui shemasi wako alipata shemasi wake kivipi, haujui mwinjilisti alifanyaje, mzee wa kanisa hivyo hivyo, haujui diwani wako alipataje udiwani, alifanya maasi mangapi, alifanya mambo gani, haijalishi mbunge wako alifanya nini, haijalishi wewe mwenyewe kupata kazi ulifanya nini, kwa sababu kuna watu mpaka wanatoa miili yao ili wapate kazi. Hiyo ni madhara, ni dhambi kubwa, lakini bado unasema oh, kwa neema ya Mungu upo, unatesa. Sawa, tesa, lakini ile dhambi bado inatembea na wewe, bado inazungumza na wewe. Tunahitaji toba ndani ya maofisi ya huko tunakokwenda, ndani ya ofisi za wakuu wa wilaya, humo kuna mabaya mabaya yanayotendeka. Tunahitaji kanisa tumrudie Mungu kwa toba ya kweli, tubebe kama jinsi Daniel alivyokubali. Yaliyotajwa hakuna mtu ameyatenda leo. Hayo yaliyotajwa hakuna aliyetenda. Kimbia Luka hiyo 5:21 aliyefika.
Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Wakisemaje?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu pekee?
Yes.
Na Yesu alijua hoja zao,
Alijua. Ah, haleluya. Anajua ndani mwako.
akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu?
Ndio. Mnahoja kwanza unatafakari nini? Unatafakari tu utamsameheaje huyo mtu? Tena na hilo nalo ni gumu. Unawaza eti tutamfikiaje mtu huyo? Unawaza hilo. Lakini Roho wa Mungu anatazama ndani mwako. Maliza hapo.
Mnahojiana nini mioyoni mwenu?
Mnahojiana nini moyoni mwenu? Imeisha hapo?
Useme 21, 22.
22. Komea tu hapo hapo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Sasa ni wakati mzuri sasa wa kwenda kumwambia Bwana, tumuombe Bwana toba ya kweli ili tuweze kurudi katika malango ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Tuna dakika za kuomba nzuri. Moja achukue kifungu alafu tutasoma. Mmoja anifungulie habari za Zaburi 42 mstari wa kwanza, sura ya 42 mstari wa kwanza, Zaburi 42. Hivyo vifungu visomwe alafu watu vijue, twende tuombe. Wa mwisho kabisa anisomee Timotheo wa pili 2:21. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21. Hivyo vifungu vitupeleke kwenye habari za toba.
Zaburi ya 51 inasema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
Ee Mungu ni rehemu sawa sana fadhili zako. Ndiyo. Sawa sawa. Umechukua hicho kifungu? Chukua hicho kifungu kitakusaidia unapokwenda kuomba toba sasa hivi.
Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima.
Si umejua? Si unampa Bwana dhambi zako mbele yako, si ndio? Unamwambia hii hapa, hii hapa. Ndio.
Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kuyafanya maovu mbele za macho yako, Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu.
Sawa sawa. Ndio. Ehe. Ndiyo.
Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya.
Asante, endelea hapo, taendelea hapo. Waebrania.
Mtakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Ndiyo. Oh, haleluya. Zaburi 42.
Inasema
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya nini?
ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
Ehe. Oh, hebu muoneshe shauku Bwana. Haleluya.
Amina.
Muoneshe shauku Bwana kwamba unahitaji rehema kutoka kwake, toba kutoka kwake. Bwana apewe sifa. Maliza na Zaburi 16:8. Zaburi 16:8, tuombe. Kuomba.
Zaburi 16:8 inasema, nimemweka Bwana mbele yangu daima,
Ndiyo. Mweke Bwana mbele yako daima.
kwa kuwa yako kiumeni kwangu, sitaondoshwa.
Ndiyo. Okay.
Amen.
Asante sana. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Timotheo wa pili nani alifika hapa?
Nasema basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kifaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Ndiyo. Ndiyo. Oho. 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 Haleluya. Kazi inayoanza kesho Jumanne ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo hiyo kazi inahitaji tu maandalizi ya leo. Narudia tena. Iwe chombo cha kuokoa familia, iwe chombo cha kuokoa taifa, uwe ile chombo cha kuokoa jamii, maana yake ni leo. Ni leo, maandalizi yanaanza leo. Bwana apewe sifa. Maandalizi yanaanza leo. Bwana tusaidie sana. Karibu wimbo wa kuabudu.
Hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana.
Ila wewe Bwana,
Katikati ya miungu hakuna baba mwingine ila wewe Bwana.
ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, oh, ila wewe Bwana,
Ila wewe Bwana. Wewe Bwana. Ila wewe Bwana. Wewe Bwana. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine ila wewe Bwana.
ila wewe Bwana.
Katikati ya miungu hakuna baba mwingine ila
Katikati ya miungu hakuna Mungu wewe Bwana, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, ila wewe Bwana.
wewe Bwana. Kama sio wewe ningekuwa wana rehema na rehema tele, umejawa na rehema na neema tele Bwana.
Ha, Mungu umejawa na rehema kweli kweli. Rehema zako Baba nazihitaji siku ya leo. Ndiyo Baba, kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele.
Kama sio wewe ningeitwa nani sasa?
Hakika kama sio Yesu, hivi ungeitwa nani leo? Je, ungekuwa umeshakufa yamkini kwa dhambi ambazo umezifanya?
Kama sio wewe Bwana ningekuwa wapi mimi?
Je, ungekuwa wapi leo? Hebu mwambie Bwana apeleleze ndani ya nafsi yako, angalie yale ambayo umemtenda, ili Bwana aweze kutusafisha na kutuosha.
Umejawa na rehema na
Baba amejawa rehema kabisa, kama Zaburi inavyosema 51 kwamba Mungu aturehemu kwa rehema zake nyingi.
umejawa na
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningeitwa nani mimi? Umejawa jawa na rehema, ina neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wa kujitawala, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Haya ni mambo ya sirini, ongea na Bwana. Ni mambo ya sirini, ongea na Mungu. Jichukulie nafasi yako.
Usikae tu hapo kwenye kiti kwamba kama umefungwa, nafasi zipo bado. Tawala, tembea sehemu yako unayoiona, chukua nafasi ambayo utaona kabisa ukimlia Bwana hapo kwa wakati mrefu, muda utakuwa ni mrefu, sio maombi ya mama. Chukua muda wa kumlilia Bwana, chukua muda wa kumlilia Bwana. Mimi shida yako mimi siwezi kukusaidia, siwezi. Chukua nafasi hii ambayo Mungu amekupa kibali. Ni wengi walitamani waje hata waombe, lakini wamekoswa, wengine wamezuiwa, wengine ajali, wengine vita, lakini wewe hiyo njia umepita, umefikisha mahali hapa. Chukua nafasi mama, yani chukua nafasi yako. Sisi si wakamilifu, umetufundisha habari za toba, habari za msamaha wa kweli ndani ya mioyo yetu. Umesema tupondeke pondeke ndani ya mioyo yetu, e Bwana. Hii mioyo ya nyama imekuwa mioyo ambayo haiwezi kusikia chochote. Tunahitaji e Bwana ukasikie sasa maombi yetu. Watoto wako wanapokulilia wakati wa leo, Baba, tazama matumbo yao yanavyouma kwa ajili ya shida ambazo ziko mbele yao, kwa sababu ya taabu ambazo ziko mbele yao, kwa sababu ya kanisa limewalemea. Kuna mama mmoja kanisa limemlemea, kuna baba mmoja kanisa limemlemea, kuna baba mmoja familia imemlemea, kuna kijana mmoja familia imemlemea. Wote Bwana wanakuja mbele zako, wanahitaji msaada wako, wanahitaji rehema yako, wanahitaji kibali chako, wanahitaji kuongea na wewe. Umesema katika Isaya, Baba, tuje tuzungumze na wewe. Watoto wako wanakuja kusema na wewe. Baba, sikia maombi yao, sikia vilio vyao, sikia maombi yao, sikia kilio chao, angalia maombi yao. Baba, sio malalamiko, hatulalamiki hapa, bali tunakuja mbele zako, tunaungama dhambi zetu, tunaziungama mbele zako. Hakuna mwingine ambaye haweza kusikia maombi yetu, hakuna mwingine ambaye tunaweza kumpelekea shida zetu, hakuna ambaye Bwana tutampelekea haja zetu, hakuna ambaye Bwana tutatubu kwake, hakuna ambaye Bwana atatusamea maovu yetu. Ni peke yako Yesu, ni peke yako Bwana uliyesulubiwa msalabani ukasema yote yamekwisha. Tunapokuja mbele zako, tunapokuja katika kiti chako cha enzi, tunaposogelea msalaba wako, tunaomba e Bwana, tunaomba rehema yako, tunaomba msamaha, tunaomba tunatubu mbele zako, tunatubu e Bwana makosa yetu e Bwana, tukibeba taifa letu la Tanzania, tukibeba mikoa yetu ya Tanzania, tukibeba wilaya zote za Tanzania, tukibeba kata zote za Tanzania, kwa sababu mbele yetu kuna uchaguzi, kuna maovu yatatendeka, kuna mabaya yatatendeka, lakini peke yako Yesu tunakuja mbele zako, peke yako e Bwana uliyesulubiwa msalabani, tunasogea mbele zako. Taifa hili dogo, kundi hili dogo, kama jinsi ambavyo mtumishi wako aliona kawingu kadogo, lakini kale kawingu kaliweza kunyeshea nchi yote, maji yote yakatapakaa, mvua ikatapakaa katika nchi yote. Nasi e Bwana, kama watoto wako, kama kundi dogo, tunahitaji e Bwana utuzidishe Bwana, utuongeze Bwana, tuongeze katika viwango ya kuabudu kwako, ya kusema kwako, ya kuongea na wewe. Hata Isaya akasema, Baba, tunazungumza na wewe. Anasema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama nini, zinasafishwa Bwana. Natamani kuona Bwana unatakasa maovu yetu ndani ya kanisa hili. Kuna maovu yametendeka ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kuna matendo yametendeka ndani ya familia za watu, ndani ya ndoa za watu, kuna mambo yanaendelea. Hata sasa tazama, kuna mtu yuko huko anafanya jambo baya, anapanga mambo mabaya, lakini peke yako Yesu tunasogea mbele zako, tunakuja kwako Baba kwa siku saba. Tunaanza leo, tumeanza na wewe, tumeomba Bwana ututakase, maana tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala ile kweli haimo moyoni mwetu. Nami mtumishi wako ninakuja mbele zako, maana wanadamu wamenitabiria mambo mabaya, wamenitabiria kwamba sitafanikiwa, kwamba sitaendelea. Ninatubu dhambi zangu kama ambavyo nilikukosea na unataka uniadhibu, ninakuja mbele zako kama mtumishi wako Bwana, unitakase Bwana, unitakase na ile kweli. Ninanyenyekea kwako, mimi ni mdudu tu kwako, mimi ni kiumbe tu kidogo kwako, lakini ninahitaji msaada wako Bwana, ninahitaji Bwana huruma zako, ninahitaji msamaha wangu, ninatamani Bwana unisamehe na maovu yangu yote niliyotenda toka ujanani, na sasa Bwana ninakuelekea wewe, ninahitaji msamaha ndani ya familia yangu, nina watoto wangu, kuna matendo yanayotendeka yamkini ni mabaya, ni machukizo ndani ya kanisa lako, ni machukizo ndani ya huduma yako. Yesu wa Nazareti, ninakuja mbele zako Bwana, ninaomba toba juu ya mabinti wote wa Tanzania na ndani ya kanisa langu, ninaomba rehema Bwana, ninaomba utakaso Bwana, uguse kila mmoja mmoja kwa matendo yao mabaya, kwa matendo yao ya ovu. Tazama wanavyojiuza Baba, hiyo ni chukizo, hiyo ni chukizo. Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu ya vijana wakiwa mabarabarani.
Wakiwa kwenye vijiwe. Tazama bangi na uasherati unavyoendelea katika nchi yetu, katika mikoa yetu, katika vijiwe. Watu wanaambiwa lakini hawatubu Bwana. Lakini wewe Daniel alipokufuata aliomba juu ya rehema na msamaha juu ya Wanaisraeli, uliwaponya Bwana, ukawatoa uhamishoni, ukawarudisha, wakaketishwa Bwana patakatifu kwako. Na mimi leo Bwana ninachukua taifa lote la Tanzania nikiomba toba. Tazama wazee wetu, wahenga wetu wa kale walitenda mambo mabaya, waliweka maagano na hitaji saumu yako, saumu ya kutoba kwa ajili ya kuomba toba juu ya nchi yetu, juu ya mikoa, juu ya watoto wako, juu ya maofisi zetu. Tunaomba e Bwana usimame kidete, ukatusamehe Bwana. Tazama chuki inavyoendelea ndani ya ofisi zetu, ndani ya wizara zetu ya Tanzania hapa, ndani ya mikoa yetu, ndani ya wilaya zetu, ndani ya kanisa zetu Baba, katika jina la Yesu, hata ndani ya ndoa zetu ufikiri umezidi. Baba, tunaomba rehema, tunaomba tusamehe, tuepushe Bwana, tuepushe Jehova, tupe moyo wa kupondeka, tupe moyo wa kuhuzunika, tupe moyo wa kuja kwako. Tunahitaji tugeuke, maana hata Yohana alitangaza akasema, enyi kizazi cha nyoka, ni nani amewaambia kukimbia hukumu? Hakika mimi kizazi cha nyoka nimekimbia kwako Yesu, ninakimbia kwako Yesu. Naogopa kuchoma moto, naogopa kuadhibiwa, naogopa kupigwa na wewe Yesu, ninaogopa sana Bwana. Binadamu ataniadhibu, mama ataniadhibu, baba ataniadhibu, lakini nakimbia kwako, nakimbilia kwako, ili wewe Bwana, hukumu yako ni kubwa, hukumu yako haina kipimo. Ndio maana nimechukua hatua ya kuitisha mkutano kwa ajili ya kuomba rehema, kwa ajili ya kuomba msamaha katika kizazi hiki cha nyoka ambacho Bwana kimeasi maneno yako, kimeasi maandiko yako, wanafanya wanaotaka. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaomba toba ya Bwana ikashuke moja kwa moja kwa kila mtoto Bwana, kwa kila kijana Bwana, popote pale ulipo. Kazi yako ya Mtakatifu ni kumtafuta kijana yule aliyepotea Bwana, na kumgeuza uso, na kumgeuza sura yake, na kugeuza maono yake, na kugeuza fikra zake. Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaita msalabani kwako, ninasimama msalabani kwako, nikiita rehema zako, nikiita msamaha wako. Yesu tusamehe Bwana, tusamehe Yesu, tunaangamia. Yesu tusamehe, tunaangamia. Maana adui amesimama kidete kwa ajili ya kutuangamiza. Tazama umetabiri, kuna manabii wametabiri kwamba Tanzania hii inakwenda kwenye vita, inakwenda kuangamia, inakwenda kupigana wao kwa wao, lakini leo ninafuta kwa sababu tumegundua makosa yetu. Bwana Yesu Mungu wangu, nimeita kundi hili Bwana ili tuweze kuomba kwa pamoja. Wasiojua neno Bwana, tunaomba watupilie mbali, kwa sababu hawa ndio wataleta changamoto ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Yesu unanisikia Bwana, Yesu unanisikia Jehova, naomba unisikie Bwana popote ulipo Bwana, katika kiti chako cha enzi, ninaomba unisikie, naomba usikie maombi yangu. Najua mimi ni wa dhambi kweli, lakini nimekuja kwako nikibeba nchi yangu ya Tanzania. Mzigo umenilemea, mzigo umenilemea, hata kanisa langu limenilemea. Ninakuja kwako Bwana, ninaomba toba ya kweli, ninaomba toba ya kweli, ninaomba toba ya kweli, ukaingie ndani ya vijana wote, ukapenye ndani katika roho zao, katika roho zao. Tunachanja chanja kila roho mbaya, tunazichanja chanja kwa damu ya Yesu. Neno lako ni upanga, likapenye ndani ya mioyo yetu, likatuchane chane Bwana, likatuchane chane Bwana, likatuponde ponde Bwana, ili tunapokuja kwako tujue kwamba tunakuja kwa ajili ya toba ya kweli, tunakuja kwa ajili ya kuomba msamaha wetu. Baba, tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, ni kweli, tunajuta dhambi zetu, maana katika Zaburi unasema, ee Mungu nirehemu sawa sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema yako yafute makosa yangu. Ninaomba yafute makosa yetu, futa makosa yetu Baba, futa makosa ya mama, futa makosa ya rais, futa makosa ya mkuu wa mkoa, futa makosa ya mkuu wa wilaya, futa makosa, futa makosa ya askofu wangu, futa makosa yote yote aliyotenda Bwana, yote aliyofanya Bwana, aliyofanya kibinadamu. Sasa tunakuja mbele zako, tumebeba kanisa la Mennonite Tanzania, tukiliinua kwako ee Bwana. Ni kanisa ambalo ulichagua ili lije likukuilie Bwana, lije likutukuze wewe, lije lisaidie taifa, lije lisaidie waumini wake. Lakini siku ya leo tumekanyagwa kabisa, hatuwezi kukuita Bwana vyema kwa sababu ya watangulizi wetu, watangulizi waliotutangulia yamkini wameweka maagano mabaya, hayo maagano yanakuja kututesa. Siku ya leo Bwana Mungu wa majeshi, ninaomba rehema kutoka kwako, uyafute makosa hayo, futa makosa ya askofu wangu, futa makosa ya wachungaji wangu, futa makosa ya mashemasi wangu, wote walionitangulia Bwana, wote walionitangulia Bwana, ninaomba toba juu yao, ninaomba toba juu yao. Yesu, ketie mahali pa juu mbinguni kwako, Ninakuinamia Bwana, ninakuomba Bwana, uyafute makosa yetu, uyafute makosa yetu, uyafute makosa yetu, futa makosa yetu Baba. Dhambi zinatesa, dhambi ya taifa langu la Tanzania inanitesa Bwana, dhambi inanitesa mimi mwenyewe, dhambi yangu inanitesa Bwana, ukiongeza na kanisa Baba, vyote vinanitesa, ukiongeza na vya taifa lote vinanitesa. Baba yangu, ninaomba, maana dhambi zangu ziko mbele yako, ziko mbele yako daima kweli. Ninajuta dhambi zangu Baba, ninahitaji msamaha kutoka kwako Yesu. Achilia msamaha wako Yesu, achilia msamaha wako Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, tusamehe, samehe watoto wako, samehe watoto wako, samehe vijana wako, ili taifa uliotuchagua Baba, umetuchagua, umetuchagua na sisi tukuabudu. Ndio maana tumechukua hatua ya kukuabudu kikweli kweli, ya kutafuta uso wako. Umesema tafuta uso wako maadamu unapatikana, ninakutafuta Bwana, uonekane katika toba ya leo, uonekane katika hatua hii ya kwanza, hatua hii ya kwanza ya leo. Tunahitaji toba ili tunapoendelea na safari ya mfungo Baba, tuonekanie wewe, tufungulie kwa sababu atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na wa Ibilisi hutenda dhambi kila leo. Hivyo Baba, ninatamani nitoke, ninatamani nitoke, natamani nitoe watoto wangu, natamani nitoe familia yangu, nitoe mke wangu katika hiyo hali wa watoto wa shetani, watoto katika hiyo hali wa watoto wa Ibilisi wanaotenda madhambi kila leo. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba utakaso wako, na maana ulisema utakaso wako ni mmoja tu Bwana. Sasa utakaso mmoja tu. Vijana wetu wametenda mabaya, tazama leo wamegeukia injili nyingine, wamegeukia injili ya mafanikio ya haraka, wamekwenda kufanya matendo yasiyopendeza. Vijana wa kiume leo wanaolewa katika nchi yetu ya Tanzania. Baba yangu na Mungu wangu, hayo yote ni machukizo mbele yako, ndiyo maana nimechukua hatua ya kuja kwako. Baba yangu nisamehe, Baba yangu tusamehe, tusamehe watoto wako, nisamehe mtoto wako Baba, tunakuja mbele zako, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Jehova. Watu wametenda maovu, uchawi unaendelea kutengenezeka, watu wanazidi kuuana, watu wanazidi kuteka. Tazama vyombo vya habari, Mungu, tunasikia kila kona kwamba kuna mauaji, kuna matekaji ya watoto, watoto wanatekwa, wanaachanishwa viungo. Haya yote ni machukizo Baba, tunaimwaga damu za watoto, watoto wasio na hatia. Lakini siku ya leo Baba, tunapoanza mfungo huu wa siku 7 ya Bwana, tunaomba rehema yako ili tunapokwenda kuibeba nchi yetu ya Tanzania Baba, tupate upenyo, tupate upenyo Baba wa kukuona Baba uso kwa uso, tukutane nawe kama vile Musa alivyotamani akuone uso kwa uso. Na mimi mtumishi wako ninaomba Baba rehema ili nipate kibali cha kuongozana na wewe, maana ninapotubu kweli kweli ninapata kuokolewa, ninapata kukubalika, ninapata kukubalika. Ndiyo maana ya Bwana, Esta alipofunga na kuomba, Esta alipofunga na kuomba tena kwa siku 3 tu, hakula wala kunywa, watoto wote wa Israeli wakafunga na bila kula, Wayahudi wote wakaungana wakafunga bila kula. Tazama mtumishi wako Esta alipata kibali kuingia katika nyumba ya mfalme, na mimi Bwana yangu Yesu Kristo Mwokozi wangu, ndio maana naomba toba ili nipate kibali kuingia kwako, nipate kibali kusema na wewe katika huduma ulionipa Bwana, katika huduma ulionivisha Bwana. Ninatamani nipeleke pale ambapo wewe mwenyewe ndio unatamani kwenda, sio kwa mapenzi yangu, sio kwa akili zangu, bali ni kwa sababu ni wewe ambaye unaniongoza. Ninatamani kukuona wewe Mtakatifu ukiwa mwalimu wangu, ukinifundisha vyema, ukinifundisha kutubu pale ninapokosea Bwana, nitubu mbele za watu, nitubu mbele ya kanisa, nitubu mbele zako Mungu, katika jina la Yesu ninakuhitaji Bwana. Wewe.
Kati ya kituo cha moyo wangu, ingia peleleza Bwana, katikati ya kituo cha moyo wangu, ingia peleleza Bwana, katikati ya kituo cha moyo wangu, ingia peleleza Bwana, ingia peleleza Bwana, katikati ya kituo cha moyo wangu, ingia peleleza. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka kusema kitu.
Mungu anataka kusema kitu leo. Tafakari tu, utasikia huzuni ya moyo inaingia. Tulia tu hivyo, tuliza akili yako. Yesu anataka kusema nawe. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Lako. Tazama Yesu anasema na familia yako, ndio. Kakuonyesha jambo kwenye familia yako. Umeona? Kakuonyesha jambo ndani ya kanisa lako. Kakuonyesha jambo juu ya ofisi unayofanya. Asante Yesu. Asante Yesu Baba. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Siku ikaendelea na tazama, majira ya mchana, wakati wa chakula, wengine wakaenda kula, lakini sisi Bwana tukajitoa miili yetu, tumbo letu tukatoa kwa ajili ya kazi yako Baba. Majira ya mchana yakapita, majira ya jioni yakafika, tukaingia katika hekalu ile takatifu Baba kuleta haja ya mioyo yetu. Tazama, tumekulilia juu ya toba na msamaha wa makosa yetu, tumeungama kidete mbele zako, tumekiri makosa yetu mbele zako. Na siku ya kwanza ya leo Baba umetupatia kibali cha kuomba toba na kufunga. Tumefunga kwa ajili ya toba ya familia zetu, kwa ajili ya toba ya kanisa letu, kwa ajili ya toba ya taifa letu la Tanzania, kwa ajili ya toba ya vijana wetu wa kike na wa kiume, kwa ajili ya ndoa zetu ambazo zinapata shida, kwa ajili ya uchaguzi wetu wa mwaka wa leo na mwaka wa kesho. Yote haya Baba tumeomba toba ukatusamee. Tumeomba toba juu ya viongozi wetu wa nchi, tumeomba toba juu ya viongozi wetu wa kanisa, maaskofu, wachungaji, mapadri na watumishi wote mbalimbali.